Vipi?
Mtoto ametekwa.
Mtoto vipi tena? Mbona sikuelewi?
Ametekwa na bodaboda wawili, haki ya Mungu nakwambia, mmoja ana rasta, mmoja akafunga kilemba huku nyuma.
Wewe unaongea ukweli au unaita masiara?
Haki ya Mungu mama, mtoto katekwa na bodaboda wawili, haki ya Mungu, mmoja ana rasta, haki ya Mungu.
Wewe mtoto ulimfuata kweli shule au unaita masiara hapa?
Mungu, naona nilivyoumia, ona, nimeanguka, nimemfuata. Haki ya Mungu, kachukuliwa na bodaboda.
Shika, shika begi, peleka ndani, peleka ndani.
Ah, bibie. Sasa hizi mke wangu, wewe mtume simama.
Habari za kazi?
Yaani huko nilipotoka mke wangu leo kesi za huko zinaniumiza kichwa sana.
Kwa nini tena?
Unajua ni jukumu la sasa hivi liloingia la watoto kama wanatekwa tekwa sijui nini. Nimekutana na binti huko wa miaka 18 nimeambiwa katekwa.
Miaka 18.
Mtoto wa miaka 18.
Miaka 18 sio kweli. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Maana miaka 18 wa kike anatekwaje kwa mfano? Huyo atakuwa kaongoza moja kwa moja mpaka kwa bwana. Nakwambia kweli mume wangu.
Ehe, yuko wapi Rapi?
Rama bado, Rama bado.
Hajarudi? Sasa hivi saa ngapi bwana?
Kama si anatoka saa 9, saa 10.
Sasa hivi saa ngapi bwana? Kwa hiyo kuna masaa mangapi hapo ashapo?
Ni lisali moja tu, lakini unamjua Balama, unamjua mtoto wake. Pita njiani labda anacheza, anafanyaje?
Sawa mke wangu, nakwambia mimi naondoka nenda zangu kujipumzisha, kwa maana majukumu ya kiserikali yashanichosha. Kwa hiyo hii sasa hivi saa 10, muda nitoamka najua Mungu. Lakini nimkute Rama kijana wangu yuko hapa. Na nisipomkuta utajua pa kwenda kumtafuta. Nitakapotoka nije nimkute Rama kasharudi hapa. Nikuone hapa.
Sawa mme wangu, sawa, maana unanitia roho juu juu, yani roho inakuwa juu kama vile nakula tamu.
Ah, mtoto wenyewe si unamjua? Namtaka mtoto wangu yule yule mweusi.
Sawa mme wangu, ngoja nimalizie hapa niende. Yaani Rama huyu hapana kwa kweli.
Mjumbe. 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 Mjumbe.
Nani nakuja?
Toka nje, nipo hapa.
Nani tena jamani, watu asubuhi asubuhi, watu wamelala toje, amka tayari kesi zishaanza. Serikali. Habari. Mbona asubuhi asubuhi hivi tena jamani?
Yaani nimekuja. Kwanza una taarifa gani kuhusiana na mtaa wako?
Hapa mtaani kwangu kwa taarifa ndo kwenyewe, kwa sababu hapa si ndo kwa mjumbe. Yaani taarifa zote hapa zinapatikana unazozitaka wewe. Kuna kupotea haki za watu, kuna wanaume siku hizo wamekuwa kama nani upande wa pili, kuna watoto kuibiwa. Sasa sijui wewe unataka taarifa gani nikupe? Au mkeo amepotea?
Hiyo. Sasa nimekuja kutolea taarifa kama serikali, labda kukwambia kama serikali nimepotelewa na mtoto wangu. Yaani ametekwa. Yaani ananichanganya yani.
Yaani mtoto wako amechekwa?
Ametekwa.
Ah, ametekwa.
Ametekwa. Sasa nimekuja kwako kama mjumbe.
Sawa.
Umeelewa? Hilo jukumu la mtoto wangu kupotea nitalibeba mimi kama mimi. Siwahusishi nyinyi serikali. Tumeelewana?
Sawa, lakini kiongozi, ili jukumu hapa kwangu limeshafika.
Tumeelewana? Sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe kuwa na subira, nitalifikisha sehemu husika na haraka iwezekanavyo ili swala litafanyiwa kazi.
Namaanisha sishindi. Tumeelewana? Namaanisha sishindi.
Ushindwi.
Ndio maana nimekuja kutoa taarifa kwanza. Nitalishughulikia mimi kama mimi, naomba unielewe. Sizungumzi mengi.
Nimekuelewa kamanda.
Sawa.
Sawa. Nimekuelewa. Karibu tena.
Rama.
Mama.
Rama. Wewe naye kwa kuzurura wewe.
Nilikuwa hapo nyuma kwa Mauseni.
Yaani ukirudi shule hata kusema labda kwamba kuna tuition ufanye hakuna. Hebu kanunulie mkaa mimi nije kumpikia babako sasa. Haraka tena, fanya haraka. Wa hela yote kwani nimekupa shilingi ngapi?
Haya sawa.
Haya. Fanya haraka eh.
Mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe. Wenyewe mndani wenyewe.
Wewe mbona goka kwa fujo hivi?
Maneno kule Lama. Lama kuna watu wamebeba, mimi siwafahamu kia nani.
Amebebwa?
Amebebwa kwenye pikipiki, kuna watu wamekimbia.
Baba Rama! Baba Rama! Baba Rama! Njoo, njoo. Njoo msikilize huko.
Kuna watu wamebeba, mimi siwafahamu kia nani.
Nani?
Kwa pikipiki maneno Lama.
Wapi?
Lama kule.
Hebu twende.
Wewe jamani mwanangu.